Mjadala mbili peke yake. Kwanza nitaanza na hii kazi ya maid. Naanza na hii kazi ya maid. Nitamwambia mheshimiwa the former governor of Machakos, Mutua, hiyo pesa ni kidogo sana. Kazi ambayo maids wanafanya ni kazi mingi. 'Cause hata mbunge ambaye ana earn over 700,000 ulikuwa unapata anapatia maid 10,000 in a month. Anamnyanyasa. Kitu ambacho naomba Bwana Mutua, tengeneza, amend sheria ingine, maid lazima aajiriwe permanent, ili akitoka kwa hiyo kazi ako na kitu anatoka nayo. Maid anaamuka saa 10, analala saa 5 usiku, anafanya zaidi ya 24 hours. Hata mbunge mwenyewe ambaye anafaa atetee haki ya raia, huyo ndio mtu wa kwanza kunyanyasa maid, mbunge. So hiyo kitu iwe kama sheria, maid lazima awekwe kwa SHA, maid lazima awe kwa NSSF. Maid mshahara yake inafaa, kama ni mbunge anaajiri maid, mshahara ianze 50,000. Kwa hiyo mtu anafanya many hours. Hapo nimemaliza. Nikikuja upande ya sijui Linda nini, Linda Mwananchi, mimi nasikianga hiyo kitu ni kama mende kwa bati. Na mimi nilisema kwamba hii ni wepo tu, by June itakuwa imepotea. Mimi nataka kuambia Sifuna, mtoto ambaye anataka kukua lazima aheshimu watu wazima. Hata kama umesoma kiasi gani, huwezi dharau mzee. Sifuna alidharau Oburu, na Oburu ametangulia hata baba wa Sifuna kuona jua. Imaanisha Sifuna alidharau hata Raila mwenyewe. Na mimi nashangaa spirit ya Raila inakuwa kwa Sifuna namna gani? Na Raila sio Bukusu, Raila sio Mluhya, Raila ni Mjaluo. Sasa vitu ambazo Sifuna alifanyia Raila zimeshaanza. Huyu Sifuna ndiye alipangia Raila goon Kakamega kuheckle Raila. Raila alinyamaza. Alafu anakuja kudanganya ati yeye ni mtoto wa Raila. Sifuna, chenye nitakwambia, wewe ulichezewa na Mount Kenya. Na sasa hii ndio utajua Mount Kenya wanakutumikia, wakiona huleti fruit wanakudamu. Wewe, nitakwambia tu, sisi hatuna roho mbaya. Ukiona penye ulikuwa unaenda ni mbaya, kuja tuombe msamaha. Lakini kitu cha kwanza mpaka utambue, Oburu Odinga ndio ODM party leader. Wewe ulishawekwa kando, wewe ni party member. Wewe sio leni leader kwa ODM. Lazima uheshimu wazee. Kama huwezi si mheshimu wazee, wewe ngoja kiboko inakuja. Nasikia.